Watu wa Nyamira, nyinyi mnasema niendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee siasa ya chuki na ukabila na fitina? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge reli, tujenge barabara, tujenge affordable housing, nijenge masoko, nijenge barabara zenu, niweke maji, niunganishe stima. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi? Mnajua wale jamaa wanajaribu kushindana na mimi, hawana ajenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango, ni fitina, ni ukabila, ni chuki, sijui nini. Wale watu wanatosha mboga? Nyinyi mkipima wale jamaa wanatosha mboga? Na hata nyinyi mkipima, mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Watu wa Nyamira, nani anachagua MCA? Nani anachagua mbunge? Nani anachagua gavana? Nani anachagua rais? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnampima na kazi ama na sura? Ni kazi ama matusi? Ni kazi ama sarakasi? Si kila mtu anapimwa na kazi ama ni aje? Wale wanashindana na mimi, kuna kazi wamefanya hapa? Kuna shule wamejenga? Kuna barabara wamejenga? Kuna kanisa wamejenga? Mimi nawauliza, kuna university wamejenga? Mumewaona na maji? Kazi yao ni one term, Kasongo must go. Hawa watu ni mafala bwana. Wale watu ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ni watu mko na akili, mtapima kila mtu na kazi yake, ama mnasemaje? Kwa hivyo tuendelee na kazi. Mnasema niendelee na kazi? Lakini Nyamira niwaulize, si mnajua wale jamaa wanashindana na mimi? Mkipima kuna mtu size yangu pale? Iko mtu size yangu pale? Wale watu wako chini sana bwana, ama namna gani? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Hebu nione tutam ya Nyamira, nione tutam, tutam, tutam. Mimi niliwaeleza ndugu zangu watu wa Nyamira ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tupange mambo ya maendeleo ya Nyamira. Ni kweli ama si kweli? Leo nimekuja hapa mambo manne ya muhimu. Nimekuja hapa kwa sababu mimi niliwaeleza tutakuwa na program ya affordable housing, na kwa hiyo affordable housing tutajenga nyumba, tutajenga hostel na tutajenga masoko. Nyamira hoye! Sikizeni bwana, leo hii Nyamira kutoka hazina ya affordable housing tuko na shilingi bilioni 15 ya Nyamira County. Tayari nyumba 3,000 inaendelea hapa Nyamira, zingine 3,000 tunaanzisha hapa Nyamira. Hapa hapa Nyamira soko tunajenga mpya soko 8 hii Nyamira. Leo nimeanzisha soko ya Ikonge, soko ya Ekerenyo inaendelea. Tunaelewana? Na watu wa Nyamira hapa, mimi nataka niko na story yenu. Si hapa Nyamira ndio headquarters? Si hapa ndio headquarters? Hapa mimi nimeamurisha mjengewe soko ya kimataifa ya shilingi milioni 350, na mwezi ujao mimi nakuja hapa Nyamira kuanzisha hiyo soko. Nyamira hoye! Pia huyu mjumbe wenu ameniambia tujenge soko ingine hapa Nyamaiya. Amesema soko ingine tujenge pale Miruka. Ama mnasemaje? Tujenge soko pia Miruka, na tujenge soko ingine Manga, na tujenge soko ingine Magwagwa. Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba mama mboga, wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, pia na wao tutawapanga wafanye biashara mahali kuna heshima, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, Mahali kuna stima, mahali kuna maji, ndio tuhakikishe ya kwamba biashara ya kila mwananchi inashughulikiwa. Mimi nawauliza nyinyi wangwana wa hapa Nyamira, mnasema tuendelee ama tuendelee?